Mchezo huu tumekuwa na changamoto kubwa sana, ndugu mgeni rasmi. Kwanza, uelewa katika mikoa bado umekuwa ni mdogo. Kwa kunahitajika jitihada zaidi watu waweze kujua kwamba mchezo huu ni mchezo mzuri, ni mchezo madhubuti na naamini mchezo bora kuliko michezo mingine. Kwa sababu mchezo huu katika msingi mkubwa wa kwanza kabisa ni maadili. Yawezekana wakawa wapo watu wachache kwa tabia za mtu mmoja mmoja wakafanya vitu ambavyo sivyo, lakini haimaanishi mchezo huu unasema hivyo, hapana.
Watu wachache sana wanaocheza karate ndio wanakuwaga wakorofi, wachache sana, lakini asilimia kubwa ni wapole, wanafahamu miiko yao, wanajua namna ya kujiongoza, na hiyo sisi inatupa pia picha ya kwamba kutumia wao unaweza ukajenga aina gani ya kizazi cha vijana wa Kitanzania wa Afrika Mashariki, kwamba ni vijana ambao kupitia mchezo huu wanaweza kuishi katika maadili mema sana. Kwa mimi kama naibu waziri wa vijana nimefarijika sana kuwa nanyi siku ya leo, na niwaahidi tu kwamba katika yale maombi yenu ambayo mmeyaleta, na mimi nitalipa kipaumbele sana swala hili la mchezo wa Shotokan ili tuuboreshe, tuupe kipaumbele kikubwa na baadaye ushike kasi kubwa sana, na siku moja nchi yetu ya Tanzania ijivunie vijana ninyi kama sehemu ya kupeperusha bendera yetu ya taifa katika michezo mbalimbali ya ndani ya nchi lakini na nje ya nchi, kwa maana ya kimataifa. Naamini hilo linawezekana sana.